Naitwa Robert.
Mchezo unauzungumziaje?
Mchezo mzuri, umeenda vizuri, japokuwa wapinzani wetu wameona kama wameonewa, lakini si kweli kwa sababu sisi tumecreate chance nyingi, tumekosa magoli tu mengi. Kwa hiyo sijajua kwa sababu ambapo wao wamesema kwamba refa labda alikuwa upande wetu sisi. Mimi sijajua.
Na ukizungumzia katika kikosi cha Young Africans, ni mchezaji gani ambaye leo unafikiri amekutendea haki kabisa?
Kwa kweli kwanza huyu Mukoko. Tunaomba Mukoko ni mchezaji, asikwambie mtu, ni mchezaji mzuri. Na amefanya kazi kubwa kweli kweli yani. Na sio Mukoko tu, japokuwa wengi pia wamefanya vizuri, lakini Mukoko pia kwa kiasi fulani ameonyesha uwezo mkubwa sana.
Unafikiri kipindi cha pili mmekuwa mmepoteana, sababu ilikuwa kubwa ni nini?
Ya, kipindi cha pili kiasi fulani kidogo mpira kidogo ulipwaya, kwa sababu sisi Yanga tulikuwa tuna goli tayari. Tuna goli, yani tunajivunia tumepata goli moja mkononi. Kwa hiyo ni vyema kwanza tulinde goli letu kuliko kupoteza kabisa.
Mchezo wa kwanza mnapoteza dhidi ya Simba Sports. Unafikiria mwendelezo wa ligi sasa utakuwa vipi kwenu?
Ligi bado inaendelea. Tutajipanga tena. Huu ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine. Kocha ameona madhaifu wapi na pia atafanyia kazi. Mechi zinazofuata na mimi tutafanya vizuri yani.
Mashabiki wa Young Africans wanaambiaje?
Mashabiki wa Yanga Africa wanaambia kwamba watulie, timu yetu ni nzuri, timu yetu imecheza vizuri, hakuna shida yoyote. Timu sasa hivi kidogo ina muunganiko mzuri, kila mtu ameona jinsi mpira Yanga walivyocheza, mpira wa kasi, mpira wa kushambulia, mpira wa nguvu kabisa.
Da, matokeo kama sisi tumepata matokeo mabaya sana kwa draw na Yanga.
Kuhusiana na penalti ya Yanga unaizungumziaje?
Penalti ya Yanga ni kama tu ya Kagera ile. Yule Ngasa alikatwa nje kabisa, nani watu wakakatuta hii. Si umeona? Mzee Onyango anafanya kazi nzuri. Au sio kacheza faulo kweli, lakini ni nje. Refari anatenga ndani.
Kwa mnamlalamikia sana mwamuzi katika siku ya leo, unaizungumzaje?
Marefari wapo sita lakini wote ovyo kabisa. Yaani Tanzania hakuna refari. Si umeona tumetandaza kabumbu safi, mzee pila biriani, eh?
Kipindi cha kwanza mjawa vizuri, nafikiri sababu kubwa ilikuwa nini?
Sasa hiyo baba kama shilingi tu ukirusha juu inatua mwenge, inatua kichwa. Kipindi cha pili sisi tulikuwa kichwa, cha kwanza wenyewe mwenge.
Na ya penalti ya Yanga unaizungumziaje?
Penalti ya uongo ile sio penalti shehe. Kaiangalia vizuri baadaye.
Matokeo haya yanaonekana hajafurahisha kabisa.
Kabisa sisi ilikuwa tuwapige tuchukue zetu tatu tuende tukatulie. Yanga hawajawahi kutufunga hapa shehe katika miaka mitatu hii.
Na mashindano ya kimataifa kwa kiwango hichi,
Haiji kiwango kizuri sana, aje tu aje Mwarabu aje Muhindi hapa Taifa atoboi.
mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Oya mashabiki wanangu wewe, oya tuwae mwanangu Taifa eh.
Naam, naam. Naam, naam.
Mchezo unaozungumziaje?
Mchezo ni mzuri sana
Penalti ya Simba.
Bana, Yanga hawa na Mungu hawa. Leo ile shehe penalty sio halali. Baadaye kaa vizuri kwenye TV, fanya replay, angalia.
Vipi mwamuzi
Waamuzi hamna kitu Tanzania, waamuzi kwenye swala penalty, offside, sijui hawajui.
matokeo yao ulitegemea?
Sasa tegemea ushindi, sema ndivyo refa kawabeba.
Unaambiaje mashabiki wenzako?
Wa Simba timu nzuri, tuje kwa wingi tusupport, tusikate tamaa. Wa Yanga waachana, Yanga hajui mpira, Yanga mpira hajui. Kwa ile timu Yanga mpira hajui. Alo alikuwa na Mungu. Ndio wale wanaambia Mungu si Asumani.
Tegemea leo mshinde ngapi hapa?
Tunapiga 3 5. Sema nini nawaambia raundi ya pili. Raundi ya pili. Pila biliani, pila nyama nyama za shawarma, pila chapati za alizeti ni none. Tunaweza tunampiga mtu hapa hivi.